Fitness levels za wachezaji, yani kuna shida kwenye fitness za wachezaji. Inawezekana bado katika eneo la mazoezi Young Africans bado wanapitia changamoto, lakini wamepiga pia bomu mochwari, unajua
Chungulia kwa kijana wangu hapa akae katikati. KMC.
Ni bomu mochwari.
Kwa Yanga wamepiga bomu mochwari.
Ni bomu mochwari kwa sababu KMC kabla ya mechi ya leo katika mechi tano alizocheza amefungwa 4, kapata matokeo mechi moja pekee. Unaelewa, ikapigwa hapa na Mbeya City goli 3 hapa. Kafungwa hadi na Fountain kafungwa, lakini Yanga amepiga 4-1, lakini Yanga hajacheza ule mpira wake ambao tumezoea kuona. Kwa bado kuna shida kubwa ipo, wanahitaji kutengeneza chemistry, wanahitaji kutengeneza zile patterns tuanze kuziona. Kama kiungo anacheza Abuya na muda tuone. Kuna eneo la mpaka sasa hivi kwa Yanga shida iko katika eneo lao la kiungo. Leo amecheza Duke Abuya pamoja na Max Mpia Nzengeli. Lakini Lassine Kouma ndio eneo lake namba 8 anaweza kucheza. Kocha anapaswa kuvumbua maeneo muhimu ambayo huwa yanaanzia kwenye transition. Eneo la ulinzi halina shida sana kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto yupo, Baka yupo, lakini Bakari ana mapungufu makubwa tunajua, lakini Jobu yupo anasafisha makosa yake. Katika eneo la kiungo ndio eneo ambalo linaanzia kutengeneza mapishi kwa maana transition. Sasa kama Duke Abuya utamweka na Max ambaye Max anapenda kukimbia zaidi, kupanda zaidi juu, alafu ukikutana na timu ambayo inajua kushambulia sana, inaweza ikawa shida. Na nafikiri Yanga wanapaswa kuboresha zaidi katika eneo lao la kiungo, kama ni Muda na Duke, kama ni Duke na Lassine Kouma, ili waweze kutengeneza balance ya timu imara. Katika eneo la ushambuliaji kwa Yanga bado kuna mtihani kwa sababu Prince Dube amekuwa mzuri sana kuweza kushambulia box, kwa maana kufanya high pressing. Lakini katika kufunga kwake ndo mtihani, na inawezekana labda Yanga wamuulize Dube, hivi ukifika golini unakutana na kitu gani? Unaonaga nini pale? Kwa sababu haiwezekani Dube anafanya kila kitu uwanjani. Kila kitu anafanya katika ubora wa hali ya juu sana. Anafanya high pressing, anashambulia kweli kweli, anaachia watu wengine wafunge. Lakini akiwekewa yeye mpira mara amepiga kichwa kimeenda nje. Leo mimi nilikuwa naona magoli karibia matatu ya Prince Dube. Anapiga kichwa, mpira unaenda nje. Goalkeeper hayupo kabisa, watu wananyanyuka tayari, watu wajua goli. Anapaswa kuulizwa kuna nini anaona akifika golini, kwa sababu sio yule Dube ambaye tumemzoea. Lakini ukiniambia kati ya Dube na Boyeli aliyofunga leo magoli mawili, nani unaanza naye na kwa nini Dube huwa anaanza kwenye kosi ya kwanza? Ni kwa sababu Prince Dube anakuofa energy, anakuofa pressing, anafanya mikimbio, mabeki hawatembea, hawapati uhuru wa timu pinzani. So ni mchezaji mzuri, ila confidence yake ni afunge tu. Akishafunga Dube ndo utaanza kumuona. Na mimi nakwambia Dube akiwa anafunga hakuna striker wa kumfananisha naye kwa ubora aliokuwa nayo. Dube anajua kufunga.
Okay.
Ila ndio hivyo, mtihani ni maswaibu tu anapitia, mazonge mazonge. Haya mazonge siku akimuishia Dube mtampenda, msimchukie wala msimkatie tamaa. Ana haja ya kuombewa.
Nimesikia unasema unaungana na wale ambao wanasema pale New Amaan Complex Yanga ni chaguo sahihi la kwenda kufanya mauaji.
Of course Yanga amefanya jambo la mbolea sana kuondoka Mkapa. Unajua Mkapa haiko satisfied sana na Yanga. Uwanja wa Mkapa katika mechi za CAF ni papatu papatu. Yanga alimpiga CR Belouizdad goli 4 pale, lakini angalia Yanga alikuwa anatafuta goli moja kwa MC Alger pale. Dakika 90 anatafuta goli hili na linakataa.
Moja.
Yanga alifungwa na Usma pale, si alifungwa goli 2-1. Lakini Yanga alienda ugenini akaenda kumpigia mpira mkubwa pamoja na mazonge mazonge waliofanyiwa usiku kucha, mara wamefika hotelini wamechoma mafataki. Akafunga Juma Shaban Soda Bemba penalti kama unakumbuka, akampiga bingwa aliochukua kombe kipindi kile Usma. Lakini nyumbani kwake Yanga anakuwa mnyonge katika dimba la Mkapa. Lakini ukiniambia Yanga leo anaenda New Amani, Amani ni kama kwao. Young Africans akifika New Amani anakuwa na confidence sana. Na pia mashabiki kule wanakuwaga wengi, mashabiki wa Zanzibar wanapenda mpira. Mashabiki wetu wa Bongo wengi wa Young Africans mpaka wawekewe supu ndo wanaenda kwa Mkapa. Hawaendagi yule pale, kwani uongo? Mpaka wawekewe supu ya ngamia ndo utaona uwanjani. Yaani pale Amani wako very loyal. Wanaenda uwanjani. Wanapenda kuiona Yanga kwa sababu hawajaizoea Yanga. Hapa watu wameshaizoea Yanga. Wakienda Karume anakutana na Pacome, wakienda Kariakoo anakutana na Max, akienda sijui huku kitambaa cheupe sijui na nani, Boyeli. Lakini Zanzibar hawajawahi kuwaona. Wanataka wawaone wachezaji kwa watajaza ule uwanja, wataenda wata hype mechi. Alafu mbaya zaidi, JS Kabylie hajawahi kufika pale. FAR Rabat hajawahi kufika pale, hata Ahali mwenyewe. Kwa hiyo Yanga ana advantage hiyo, na wacha watu waendelee kuwabeza Yanga. Mimi leo ukiniuliza kati ya Yanga na JS Kabylie nani mkubwa? Mimi nakwambia Yanga currently, kwa sababu Yanga amefanya vizuri zaidi kuliko JS Kabylie. Yanga amefika hadi finali haya ya kombe la shirikisho Afrika. JS Kabylie amefika lini mara ya mwisho? Ukiachana na ubingwa aliowahi kuchukua wa kombe la shirikisho, lini alifika? Ni muda mrefu. FAR Rabat lini amechukua? Ni muda mrefu. Kwa Yanga currently amefika finali ya kombe la shirikisho, alifika robo finali akacheza na Mamelodi Sundowns, bado Aziz Ki goli lake likakataliwa. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga bado ni bora. Issue Ni huu mtego ambao Yanga walikubali kuingia, wakaanza kuachana na makocha. Unajua watu walikuwa wanaamini kwamba injinia akiondoka Yanga labda Yanga ndio itetereka, lakini wameanza kuona shida hiyo ya makocha.
Umepona?
Leo unaye Gamondi unashindwa kumvumilia. Ni kweli Gamondi alikuwa anapenda starehe, maskini ya Mungu, mtoto kautaka, hakuna matata, lakini unakaa naye Gamondi, Gamondi punguza starehe hizo zipo tu. Turudi sasa kwenye timu, unaongea naye friendly. Gamondi leo angewafikisha Yanga mbali sana, lakini wakamwacha kwa sababu labda pengine walishindwana.
Interview moja hii ndio ya kwanza hii.
Umemchukua Seramovic, amekupeleka vizuri, anakukataa na kuacha, anaenda kula maisha mengine.
Umeanza kukata tamaa na maisha mwenyewe.
Timu imeshapata moto, anaondoka. Anamchukua Abdi Miloud, anachukua timu Miloud, anaenda nayo vizuri, anaondoka, anakubali, wanamwachia.
Salama huyu.
Amekuja huyu Romain Folz ndo kawaharibia shughuli kabisa.